Ulitazama soka la Simba?
Yes.
Kipindi cha kwanza Simba waliutawala mchezo kwa asilimia kubwa, lakini walivyorejea katika kipindi cha pili ni kama tempa ile ilishuka, na miongoni mwa vitu ambavyo mashabiki zao wanalalamika ni kipindi cha kwanza huwa na mchezo mzuri, lakini wanaporejea kipindi cha pili kunakuwa na changamoto.
Yeah.
Kwa mtazamo wako unahisi ni kipi Simba wafanye kuboresha hilo, ama changamoto ni iko wapi zaidi?
Nadhani limekuwa moja kati ya tatizo ambalo lina mwendelezo, sio tu kwa Steven Barker. Karibia msimu unaanza, Simba amekuwa na changamoto. Anapoanza kipindi cha kwanza sivyo ambavyo anamaliza kipindi cha pili. Rudi kwenye mechi nyingi sana ambazo Simba amefungwa, magoli mengi yamepatikana kipindi cha pili. Mchezo dhidi ya Stellenbosch, kwa maana dhidi ya Esperance de Tunis uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba alifungwa bao 2 kipindi cha pili. Mchezo dhidi ya Petro Atletico de Luanda uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba alifungwa kipindi cha pili. Dhidi ya Saint Malien kule ugenini, mabao yalipatikana kipindi cha pili. Kwa hiyo nadhani ni tatizo ambalo Steven Barker anapaswa kulifanyia kazi kwa sababu imeonekana ni changamoto, na endapo ataendelea nalo kwenye msimu inaweza ikawa ni changamoto kwa upande wake, namna ambavyo anaweza akawa anakabiliana na wapinzani ambao watajua ubora wa Simba na madhaifu yake na namna ya kwenda kuyatumia.